Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo kutokea katika ligi kuu ya NBC almaarufu kama Ligi Kuu Tanzania Bara ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa vilabu vyote tayari vimecheza mechi 29, ikiwa zimesalia mechi moja kwa kila timu kuelekea kumalizika kwa Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo ikumbukwe tayari bingwa wa kombe hili ameshapatikana ambaye ni Yanga Sports Club. Sasa vita ambayo iliyopo ni vita ya timu ambayo itamaliza katika nafasi ya pili ili kuweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na ile timu ambayo itakwenda kumaliza katika nafasi ya nne na ya tatu ili kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Na bila kusahau vita nyingine ni vita vile vilabu ambavyo vinashuka daraja. Tayari tumeshuhudia klabu moja ikionekana kushuka daraja, huku vita nyingine ni katika ile hatua ya kwenda kucheza playoff. Sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi ni kama ifuatavyo. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 21. Tayari Mtibwa Sugar wameshuka daraja kwa sababu wamesalia na mechi moja, na ukiangalia kwa upande mwingine hata mechi hiyo wakishinda hawatoweza kusalia katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Mtibwa Sugar inakuwa klabu ya kwanza kushuka daraja msimu huu. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 29 wakiwa na alama zao 25. Kama mechi ijayo dhidi watakao kwenda kucheza wakishinda moja kwa moja wanaweza kusalia katika ligi kuu ya NBC kwa kwenda kucheza playoff. Lakini mpaka sasa Geita Gold kwa upande mwingine wapo katika danger zone, kwa maana kwamba muda wote wanaweza kushuka daraja wakiwa na alama zao 25. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tabora United Football Club kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 27. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 32. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 32. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Ihefu Soccer Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Namungo Football Club kutokea Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 34. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC Football Club ama Kino Boys, ambapo KMC wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 36. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union Football Club kutokea Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 29 wakiwa na alama 42. Habari njema ni kwamba Coastal wamekata tiketi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa sababu wamefikisha alama 42, alama ambazo KMC hawawezi kuzikutia hata wakishinda mechi ya mwisho. Kwa hiyo Coastal tayari wamekata tiketi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho. Simba Sports Club yupo katika nafasi ya 3, ambapo Simba amecheza mechi 29. Katika mechi zake 29 Simba ameshinda mechi 20, akidraw mechi 6 na kupoteza michezo mitatu. Simba amefunga mabao 57 na kuruhusu mabao 25, goal difference ni mabao 32 wakiwa na alama zao 66. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club aliyecheza mechi 29 akishinda mechi 20. Azam Football Club ametoa sare mechi 6 kupoteza mechi 3, amefunga mabao 61 na kuruhusu mabao 21, goal difference ni mabao 40, akiwa na alama 66. Young Africans wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 29, wameshinda mechi 25, wakitoa sare mechi mbili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 67 na kuruhusu mabao 13, goal difference ni mabao 54, wakiwa na alama zao 57 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, na tayari Young Africans ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC na wamekabidhiwa kombe lao mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Tabora United. Vita nzito ipo kati ya Azam na Simba ambapo vilabu hivi viwili vinawania nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa sababu klabu ambayo itamaliza katika nafasi ya pili moja kwa moja itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba mechi ya mwisho anakutana na klabu ya JKT Tanzania, huku Azam wao wakienda kucheza dhidi ya Geita Gold. Tuambie neno la comment kwa upande wako, je, ni klabu gani ambayo unaiona inayo nafasi kubwa ya kumaliza katika nafasi ya pili kati ya Azam na Simba Sports Club? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma